Stori iliyoshika kasi kwenye mitandao ya kijamii nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla ni kuhusiana na stori ya mwamba kutoka nchini Russia, kwa maana Urusi, ambaye alikuwa hapo mjini Nairobi, Kenya, ambapo amefanya tukio ambalo ni la kizalilishaji kwa namna moja ama nyingine. E bwana, huyu mwamba alikuwa anapita mtaani sehemu mbalimbali, alikuwa anawatongoza wanawake tofauti tofauti, na siku hiyo hiyo wanawake anakwenda kuwalala, lakini wanawake hao bila kutambua kama na warekodi. Baadaye akishamalizana na huyo kiumbe anakwenda anaiposti hiyo video. Manake ni kwamba alikuwa na kamera ya siri ambayo haijulikana aliweka wapi, sijui ni kwenye nguo au la. Alikuwa na warekodi bila wao kutambua. Mwisho wa siku akishamaliza shughuli yake anawaposti. Taarifa hizi zimekuwa zikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakisema kwamba wanawake waache tamaa, haiwezekani kukutana na mwanaume leo ukamkubalia leo na leo hiyo hiyo mkaenda kuseksi, wakati huo hamjui katoka wapi na ni nani, eti kwa sababu tu ana ngozi nyeupe, kwa maana ni mzungu, ndio mkubalie siku hiyo hiyo. Kumekuwa na stori mbalimbali ambapo inasemekana pia huyu mwamba alienda pale nchini Ghana, pia alifanya hivyo hivyo. Ghana waliorekodi zaidi ya wanawake 800 na wenyewe alikuwa na waposti hivyo hivyo, kitu ambacho kimetafsiriwa kama udhalilishaji kwa wanawake, lakini kwa maoni yangu mimi, wanawake pia wanajidhalilisha wenyewe. Wewe hauwezi siku moja unakutana na mwanaume, siku hiyo hiyo unakwenda kulalwa, kitu ambacho ni cha ajabu kweli kweli. Lakini pia cha kushangaza katika hawa wengine walikuwa wanajilipia nauli wenyewe, hoteli wenyewe, imagine eti kisa tu ni mzungu, wakati huku wauni tunasumbuliwa kutuma nauli we, lakini huko imekuwa ni kwa huyu jamaa imekuwa ni rahisi, anajipeleka wenyewe, kitu ambacho kimeibua hisia tofauti tofauti na imekuwa ni story trending sana, kwa sababu kuna taarifa zingine zinasema kwamba kuna baadhi ya watu walifia kwenye hoteli ambazo walikutana nazo, kwa maana kwamba huyu mtu anaonekana ana ugonjwa fulani hivi, kitu ambacho kinazidi kuibua maswali mengi. Na taarifa za ndani zinasema kwamba huyu bwana amekamatwa baada ya kufanya matukio hayo, japokuwa hajakamatwa nchini Kenya, amekamatwa nchi nyingine, ila haya ndio matukio aliyofanya huyu Mrusi hapo Kenya. Aliweza kuwarekodi wengine wakiwa sokoni, anamtoa sokoni naye anaongozana na yeye mpaka hotelini, anakwenda kufanya mapenzi siku hiyo hiyo. Wengine ukiangalia kwenye hizo video, wengine amekutana nao kwenye apartment, amini kwenye supermarket, anatoa hapo moja kwa moja na kwenda kulala naye siku hiyo hiyo, na inawezekana wengine ni wake za watu, kwa sababu wengine ni watu wazima kabisa, wa mama, unaona wanakwenda kufanya vitu vya ajabu kama hivi. Kwa hiyo bila shaka wanawake mna cha kujifunza hapa, so kila mzungu wa kumshobokea. Haiwezekani mtu utane naye leo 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 mkaende kushiriki tendo na umjui na isitoshe ni mtu mgeni, kwa maana kwamba ni mzungu. Bila shaka umepata funzo, kwa sababu tukio hili kwanza limewadhalilisha hawa wanawake ambao walifanya hivyo, lakini pia cha pili wengine wamepata maradhi kwa vile walizozipata habari, lakini wengine pia wamepoteza maisha hapo Nairobi. Nasikia kuna mdada amepoteza maisha, mtu amekutwa kwenye apartment akapoteza maisha, ambapo alikuwa na huyu jamaa kwenye hizo video, yupo na huyu jamaa. Kwa hiyo wadada, mna cha kujifunza na kujikumbusha kujiheshimu, huku ni kujidhalilisha wenyewe. Haiwezekani siku moja na ndo siku hiyo hiyo unakwenda kulala na mtu, tena mtu ambaye haumjui. I say. Lakini mwanafamilia Mam Media, ni ukumbushe tuendelee kupata habari mbalimbali kama hizi za kimichezo, burudani na matukio mbalimbali. Ni ukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu kila tunapoziweka kwenye channel yako pendwa ya Mam Media. Pale TikTok Mam Media, Instagram Mam Media na Facebook pia ni Mam Media.